Hii ni Wasafi Digital na mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya leo mkurugenzi mkuu wa bima ya afya nchini NHIF Bernard Konga amesema wataendelea kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali ya mfuko huo ikiwemo eneo la vipimo, matibabu na dawa kwa lengo la kudhibiti udanganyifu unaotokea mara kwa mara. Konga amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza katika semina ya vyombo vya habari, ambapo amesema mfuko huo upo mbioni kuja na bei mpya katika huduma hizo ifikapo Novemba mosi mwaka 2022, ikiwa ni maboresho yanayolenga kukabiliana na utapeli pamoja na udanganyifu unaofanywa na baadhi ya watoa huduma na hivyo kutishia kuingizia hasara mfuko huo.
Sasa kwa bahati mbaya zaidi kumekuwa na uvujaji wa habari nyingi sana kuhusu hayo maboresho tunayofanya. Mengine yameandikwa kwenye WhatsApp. Unajua WhatsApp hata mimi naweza nikakaa nikaandika nikatuma. Hayako kwenye official document ya kwetu sisi. Kwa hiyo yakaleta mpaka taharuki. Lakini niseme tu kama mfuko sasa tunarudi nyuma kuhakikisha kwamba kama Mheshimiwa Waziri alivyosema makundi mbalimbali yajulishwe nini tunachoenda kukifanya, na ndio kile kikao chetu kingine tunachosema tutakachokikaa sasa tutaonyesha hapa tunaboresha kwa ajili ya hili. Nisitumie muda mrefu kuanza kusema hapa ilikuwa tuboreshe hiki na hiki. Labda niseme tu mathalan tulifanya maboresho siku za nyuma kwenye vipimo vya MRI na tukaweka control kwamba kabla ya kupata MRI lazima sisi tujiridhishe. Kwa mtu wa huduma zamani alikuwa anaendelea tu kutoa huduma za MRI bila sisi kujua. MRI ni gharama kidogo. Waliweza kufanya na range 250,000 mpaka 400,000, inategemea ni sehemu gani unafanya hicho kipimo. Tulipoamua kuona mbona hizi gharama za vipimo vinakwenda juu zaidi, kama mfuko tukaamua hapana, mtu hapati afanye MRI mpaka sisi tutoe kibali MRI na CT scan. Alafu tukapima kwa hiyo siku moja, vibali vilishuka kutoka MRI 800 tulizokuwa tunapima kwa wastani kwa siku mpaka MRI 400. Kwa hizi 400 kulikuwa kuna ujanja ujanja katikati, kwa sisi tukaweka stop pale. Na ndio maana sasa hivi wengi ukiwa una shida ya kupiga MRI utaambiwa bana lazima ipate kibali kutoka NHIF. Wakati mwingine hawasemi, sababu ni kielektroniki, sio mtu anatembea na karatasi mpaka ofisini kwetu. Ana kliki, kuna mtu yuko standby anasoma MRI, kweli inastahili MRI, tunatoa kibali. Teknolojia ya kutambua magonjwa inabadilika kila leo na magonjwa mapya yanakuja kila leo. Miaka 10 iliyopita tulikuwa tuzungumzie kuhusu Uviko 19. Sasa imeshaingia. Kuitambua kuna taratibu zake. Kuitibia, kasi ya maambukizi nayo ilikuwa hapo katikati. Tunashukuru Mungu sasa hivi tumetulia baada ya chanjo kupita na interventions zingine zote. Kwa hiyo kwa ujumla wake eneo hilo nalo matumizi kwenye eneo la matibabu limeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka, na ndio maana tuna jitihada mbalimbali sasa kuhakikisha kwamba eneo la matumizi linakwenda kupungua, kwa sababu ndio eneo ambalo linaangalia zaidi ustahimilivu na uendelevu wa mfuko.
Kwa sasa Tanzania ina watumiaji wa bima ya afya milioni 4.8 ambayo ni sawa na asilimia 15, huku asilimia 8 kati yao wanatoka katika mfuko wa bima ya afya NHIF, ambapo ameeleza kuwa mfuko huo umejipanga kuwasilisha maoni juu ya kufunganisha baadhi ya shughuli muhimu na huduma ya bima ili kuongeza idadi ya watumiaji wa bima za afya.